Mimi ninaongezea ile mahali mama ameacha. Wakati mvua itanyesha hiyo mvua kidogo, nahimiza tu wamama, tukipata mvua na tupate maziwa, kuna merry-go-round wamama wanaweza kujifanyia kwa hiyo maziwa yetu. Tukipata maziwa tunafanya hiyo merry-go-round na hizo mambo ya kitchen garden. Mimi ninahimiza hawa sana. Vile mama alisema mambo ya ukweli, kwa sababu hiyo kitchen garden inatusaidia sisi kama wamama. Wengine saa hii tuko na hizo madrums kwa nyumbani, lakini hakuna mahali vile tunaweka maji. Lakini wakati mvua inanyesha, tutengeneze hiyo gutters. Hata wale hawana, tutafute vile ya kuweka hiyo maji, kwa sababu hiyo inasaidia sisi kama wamama.
Thank you.
Ni wakati tunatarajia mvua ya Oktoba, Novemba, Disemba. So ni wakati mzuri ya kujitayarisha vizuri na kupanda. Tusiogope, tusisikie mvua ni kidogo ndo tuogope, tuseme tusipande kwa sababu mvua ni kidogo. Tunapanda ndo tupate kiasi ile tutapata tu. Afadhali kupanda kuliko kukaa baadaye tena utatamani ya wale wengine, utasema kwa nini zamani sijaeka, kwa nini sijapanda shamba yangu, na uko na ardhi na uko na shamba kubwa sana. So ni mzuri tujitayarishe mapema. Kama tumesikia kwa maredio hakuna mvua ni kidogo, tujitayarishe tu, tupande, tutengeneze vizuri, tuweke mbegu, alafu tuongoje. Alafu na pia kwa mfugo, kwa sababu pia mimi ninafuga ngamia, mbuzi na ng'ombe. So ni mzuri tuchunge tu vizuri. Tuongoje mvua wakati yake, mvua wakati ya Novemba, Oktoba na Disemba. So tunaongojea tu mvua kwa ile mahali tumesikia kwa maredio ya kwamba mvua itanyesha. So unachunga tu mfugo yako vizuri, unaongojea mvua kwa wakati yake. Na pia kama mali ni mingi, tunafaa kupunguza. So venye huyu mzee pia alisema tunaweza punguza, tuuze kama uko na ndume. Kama mimi last time niliuza ngamia na ilikuwa mzuri. So instead tuongoje mpaka jilali ikuje imalize. So ni mzuri tuuze na tuweke pia mali mzuri ya kutumia kwa matumizi ingine.
Sababu saa hii bado inaweza kusikia sijakonda. Saa hii ukiwa na ndume yako kubwa, unaweza pata 80,000 to 100. Kwa hivyo hakuna haja tu waste kama hii ile ingine. Kama uko, naambia wenzangu wote, kama uko na ndume yako inaweza kupata pesa hizo kwa wakati huu, sababu inaweza husika kulingana na hali ile. Kwa hivyo usilalie masikio. Usije ulie baadaye kama last time ya kwamba, "Oh, nilikuwa na ndume, sijui nini." Saa hii kwa wakati zimekufa, ndio pesa inakuwa mingi. Kwa hivyo wala la masikio, ujipange. Kujipanga ni kusema kwamba saa hii bado zinaweza kuhusika, uza, weka pesa kwa bank, sababu shule, ma university sio hawezi ongojea hiyo. Unajua tu ikifungwa, ikifunguliwa, pesa inahitajika. Kwa hivyo naambia wenzangu tusilalie masikio, tukae chonjo kulingana na climate change and all.